Tuko na Mandala kuyazungumza mengi ya michezo, shabiki wa Simba. Mandala, mambo?
Naambie Mandala White.
Mandala nini?
Boss White, naambie.
Ndio mmeanza kuchanganyikiwa kiasi.
Boss White. Swala la pesa no problem.
Ndio mambo mnachanganyikiwa wana Simba mpaka mambo yanakuwa hivi.
About money no problem. Which you are, tunasema which you want.
Mandala, kwanza kwa hiyo umebadilisha mawazo au mawazo yako vile vile Simba iuzwe?
Hizo ni tempo ambazo tunakutana nazo kutokana na klabu yetu kwa matokeo tunayopata. Pia hata viongozi wa Simba wanatakiwa wajue kwa kipindi hiki, wasishangae shabiki akiongea kitu chochote kulingana na mwenendo wa klabu yetu unavyoendelea. Ujue Salome, labda wewe mdogo sana, haya matukio aliyokutana nayo Simba ni matukio ya ajabu. Matukio haya ambayo tumekutana nayo sisi ni ya ajabu. Simba na Yanga, haya matukio ni ya ajabu. Yaani matokeo unayoona ingekuwa Kagera Sugar ingekuwa sio kitu cha ajabu, ila kwa level ya Simba na profile yake sio matokeo ya kawaida. Na ndio maana mashabiki wa Simba sasa hivi kila mtu anaongea la kwake. Sidhani kama kuna shabiki sasa hivi anaweza kaa upande wa uongozi. Sidhani kama kuna shabiki anaweza akasifia uongozi. Sidhani kama kuna shabiki sasa hivi anaweza akasifia mchezaji. Kila shabiki sasa hivi vidole ananyoosha, kila mtu anaongea la kwake. Na wana haki, mtu ana haki ya kulaumu kwa sababu kwa nini usilaumiwe wakati wewe ni kiongozi wa mpira? Kiongozi wa Simba. Simba ni klabu ya nini? Ya mpira. Mafanikio ya Simba ni nini? Kushinda mechi na kuchukua vikombe. Kama timu haishindi mechi, haichukui vikombe. Kwa nini watu wasilaumu? Kwa nini watu wasizungumze? Watu wana haki ya kuzungumza. Lakini leo Salome, nataka kidogo niwashauri labda viongozi wa Simba kwa mtazamo wangu mimi.
Washauri viongozi wao.
Ya. Na washauri. Tunajua mashabiki na wanachama, tunajua kwamba viongozi wanaipambania klabu. Tunajua kama viongozi wana nia nzuri na klabu yetu. Tunajua kwamba viongozi wanaipenda klabu. Na ndio maana wanahangaika kusajili wachezaji bora kila kukicha. Na ndio maana wanakaza kuleta makocha wapya kila kukicha. Na ndio maana wachezaji wanalipwa mishahara, wanalipwa nini? Bonus. Tunajua mchango wao. Wana nia nzuri na nini? Na timu. Ila ili tuwaone kweli mna nia kweli nzuri na timu, lazima tukubali kupata solution ndani ya Simba. Mzizi wa fitina, kuna kitu kinasema jipu likiuma lazima ulikamue. Jino dawa yake lazima ufanye nini? Uling'oe. Kweli tunajua mna moyo na timu mnapambana, lakini ili tuamini kama kweli mna moyo zaidi, lazima muwe na uchungu na mafanikio ya Simba. Kwa nini Simba inafeli? Je, wachezaji wabovu? By me no problem about wachezaji. Wachezaji ni wachezaji wazuri. Wachezaji sio wabovu. Simba sio wachezaji wetu kutaka kuamini sio wabovu. Wakija Tanzania hapa wakifeli, wakienda timu nyingine wanafaulu. Tumemwona Baba Kaisari hapa alikuja alionekana mbovu. Walicheza Yanga na Waarabu wale. Yeye ndio tegemezi wao namba 6 wao. Nakosea?
Uko sawa.
Tunamuona Che Malone Fondoh huko. Balaa analofanya. Shughuli yake nadhani umeiona.
Nimeiona.
Si ndio vizuri? Lazima tujiulize shida ya Simba ni nini? Je, utawala mbovu? Tofautisha viongozi na utawala, vitu vili tofauti.
Viongozi Tupe elimu.
na utawala. Shule sasa. Mabasi ya njano. Kiongozi ni mtu, utawala vitendo.
Kiongozi
ni mtu, utawala vitendo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri sasa hapo?
Nimekuelewa.
Viongozi ni mtu binafsi, utawala ni vitendo vinavyoendelea. Je, vitendo vinavyoendelea ndani ya Simba, je, ni sahihi? Tunawaza tujui shida ya Simba ni nini? Je, kama kweli mnaipenda Simba na mnaona mpaka sasa hivi Simba inafanya vibaya, ipo solution ambayo ipo. Jamani ndugu zangu, mpaka tulipofikia tumepambana, tumeleta kile aina mchezaji, lakini malengo ya timu tunafeli. Tunapoongelea malengo ya timu Salome, hapa tuongelee bilioni 70, hapa tuongelee Eliza, hapa tuongelee jezi za Jeruti, hapa tuongelee sisi Simba imeingiza shilingi ngapi. Hayo yote ni tunasema hayo, no. Hayo yote tunasema nini? Tunasema nini? Tunaita Tunaita nini? Maendeleo. Hayo ni maendeleo. Maendeleo ya timu. Mafanikio, timu ichukue ubingwa. Ipo Simba iko haina maendeleo lakini iko inafanikiwa. Timu haina maendeleo. Wachezaji wanakula chapati lakini timu inafanya nini? Inafanikiwa. Tulienda kucheza dabi sisi na Yanga. Yanga kaanza kututangulia wao. Simba jezi yao hata logo mbele, hata mdhamini huyo mmoja hamna. Yanga kina Msuva. Watu wamefanya comeback na tumepewa kadi nyekundu na game tumeshinda sisi. Mafanikio. Ile mechi hakuna mtu anaweza kajaji chochote. Tayari yale mafanikio yanafunika udhaifu, maskini unafunikwa. Unapokuwa una kipato alafu upate mafanikio, hata wadhamini wanakukimbieni. Umeelewa vizuri? Kila mtu anatamani adhamini timu inayofanikiwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba tunajua umuhimu wao, tunajua mapambano yao. Kitu kikubwa ambacho watakiwa kukifanya, jamani wana Simba, sisi tushapambana kwa uwezo wetu, tushahangaika kila sehemu, lakini tumefeli, mafanikio tumekosa. Hebu tupishe kidogo tuone, waje wengine na changamoto mpya, tuone mawazo yao mapya watapeleka wapi Simba. Stop.
Ushauri wako ni viongozi waachie ngazi, waachie, wawape watu nafasi wengine waone Simba itafika wapi.
Tuone mawazo yao mapya, watakuja na nini? Kwa sababu wamepambana viongozi kwa juhudi zote, wamepambana kwa kila kitu, wameleta kila aina ya mchezaji, kila aina ya kocha, wachezaji walipwa mishahara, timu inakosa mafanikio. Hebu jamani, ndugu zangu, mimi nishafanya kila kitu. Hebu anzeni na nyinyi hapa kwenda mbele tuone. Unanielewa vizuri hapo Salome? Tuone new mawazo mengine kabisa mapya. Je, watu wanakuja na nini? Inawezekana nyinyi viongozi mpo mnapambana, lakini wachezaji hawawapendi. Hiyo pia inawezekana. Wachezaji wanakuwa na ila wale. Kwa sababu jiulize, timu hao wachezaji wanacheza vibaya na timu nyingine wanacheza vizuri. Selemani Mwalimu Simba wanacheza vibaya, unamuona kabisa, mbona kawaida. Timu ya taifa mbona shughuli aliyofanya.
Anakiwasha.
Umeona, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana vitu vingi vinafanyika sisi hatujui. Hebu jamani, ndugu zangu, sawa. Sisi tushaishi, hebu tunajua uchaguzi mwakani bado. Lakini kwa kuwa tunaipenda Simba kutoka moyoni, hebu ngoja kwanza tukae pembeni tuone wengine waje, hata watu washike kwa muda tuone Simba wataipeleka wapi. Hakuna shabiki wa Simba hatofurahi kikifanyika kwa kitendo. Na tutawapenda wa viongozi mpaka wanaingia kaburini. Mimi nakwambia Salome, tutawapenda wa viongozi mpaka wanaingia kaburini wakifanya kwa kitendo.
Tutawapenda wakiamua kukaa.
Kwa nini? Unapozidi kung'ang'ania, hata kama una nia nzuri na Simba, watu watakuhisi una nia mbaya. Watu watajiuliza timu inafanya vibaya, kwa nini unang'ang'ania? Una lengo gani na timu? Umeelewa vizuri sasa hapo? Lakini wakifanya bwana, ndugu zangu, hebu wengine waje, tutawapenda, tunajua kweli wanaitakia mema Simba, kwa sababu amekubali kupisha ili watu wengine waje tuone watakuja na mawazo gani.
Mandala, hadi ulivyozungumza, pointi yako ya msingi, shida ya Simba ni viongozi.
Sijakwambia shida ya Simba viongozi.
Maelezo yako yananifanya mimi niamini hicho ndicho umekigusia. Umegusia ngo ya wachezaji, kila kitu kiko sawa.
Salome.
Tunaenda sawa Mandala.
Salome, nimekwambiaje? Salome, nimekwambia hivi, mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua shida ya Simba ni nini. Kwa sababu ukisema viongozi, viongozi kazi yao ni nini unajua?
Viongozi kazi yao ni
Wachezaji kulipwa mshahara, kuleta wachezaji wazuri, umeelewa, kusimamia timu iende.
na unakubaliana kwamba wamewaleta.
Nisikilize, na unaona wachezaji wamekuja, wapo wazuri, kwani wabaya wale? Nimesha kusikia nakwambia wachezaji wa Simba wabaya, nishakuona sehemu nakwambiaga hivi. Kauli yangu kila siku, timu iliyosajili wachezaji wazuri Simba. Na wanalipwa mishahara. Ukisema wachezaji timu inacheza vibaya kwa ajili ya wachezaji wale wabaya wale wazuri. Ila ndani ya utawala hatuelewi kuna nini, na ndio maana tumesema, ndio maana nimesemaje? Ili tuamini, kwa sababu mshafanya kila jitihada. Mfano wewe Salome, kila siku unaenda unatafuta unakosa, unatafuta unakosa. Kuna kipindi hebu baba naye nenda tuone. Umeelewa vizuri? Jaribu naye tuone. Ndio kitu ninachokizungumza mimi. Sijasema kwamba wabaya, kwa sababu naona uongozi wao timu imecheza CAF finali.
Finali.
Tumeingia robo finali mara kibao. Umeelewa vizuri? Lakini timu inakosa mafanikio ya kuchukua ubingwa. Na ndio tumesema wakae pembeni, waje wengine tuone, waje na watakuja na mawazo gani, sikupishana vipindi.
Sio eti imewekwa kisa miaka 4 ndio twende tu miaka 4 hiyo hiyo, hata kama tutafanya vibaya twende tu. Kuna kipindi mwenyewe mwana Simba anasema hapa nilipofikia hapa, hebu ngoja nikae pembeni kidogo. Mbona tunaona hata mawaziri wanajiuzuru? Mbona tunaona tu katika mbadilishano wa utawala ipo mtu utakuta kakaa miaka yake 4, lakini kuna muda, hebu jamani, hem kaa naye tuone. Kuna kipindi unafanya kila kitu, lakini unakuja kujiona mimi nina nini, mbona kila kitu kikifanya sifanikiwi? Unajitahidi, unaleta kila aina mchezaji, kila aina mchezaji tumeona Simba, kila aina mchezaji tumeona, kila aina makocha tumeona, kila timu inafanya nini?
Umetoa mpaka Mamelodi.
Inafeli. Hebu wewe tujaribu kwa sisi tukae nini? Tukae pembeni tuone watakuja kufanya nini. Hiyo ndio point yangu ya msingi. Yeah.
Tukija kwa upande wa pili wa Young Africans, kipindi cha nyuma, kipindi Simba inachukua mafanikio makombe misimu minne mfululizo, Young Africans kuna kipindi walikuwa wanakipitia. Unadhani nini wamekirekebisha sasa hivi wanawapiga bao na hawaonyeshi dalili ya kurudi kule walikotoka?
Umeona alichokizungumza mimi ndio Yanga walichokifanya. Umeona alichokizungumza mimi ndio Yanga alichokifanya nini?
Walichokifanya.
Kuna mtu anaitwa Mshindo Msolwa, alikuwa mwenyekiti wa Yanga. Baada ya kutoka Mshindo kubadilisha utawala, ndio ile Yanga unayoiona.
Sura mpya zikaingia.
Unanielewa sasa hapo vizuri hapo? Unaanza kunipata pata kidogo Salome. Haona nimekosea chochote?
Nakupata huko sawa?
Umeniuliza swali zuri tu. Baada ya kitu ninachokizungumza mimi Yanga kukifanya, ndio tukaanza kuona mabadiliko, revolution ndani ya Simba, ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga.
Sisi kuna kasumba tunayo Salome, sisi Simba tunayo sisi. Hamna bwana Simba ambaye yuko kitu.
Kasumba gani?
Hatuamini. Nisikilize, sisi Simba hatuamini kwamba kuiga ni kitu sahihi. Ila wenzetu Yanga wanaamini kuiga ni mafanikio. Ndio maana Yanga kukicha na tuiga sisi na wanaboresha kitu ambacho wanachotuiga sisi. Sisi Simba hatuamini kuiga. Yanga ametuigia sisi vitu vyetu vyote na wameviboresha vimekuwa vya kwao, wametunyang'anya. Yanga ametuigia sisi Simba Day. Yanga ameiga cheo cha CEO. Yanga ameiga mfumo transformation. Yanga ameiga mpaka kutambulisha jezi za msimu. Yanga kwa kutambulisha jezi za msimu. Yanga kwa kutoa jezi za msimu, mijezo wanavaa miaka 4, lakini sasa hivi nao wanaboresha na wametuzidi hadi sisi. Wameiga vitu vingi kupitia Simba. Ni vitu vizuri lazima uviige. Sisi Simba hatuigi. Sisi Simba tunaamini vitu tuanzishe sisi. Hauwezi kuanzisha wewe kitu kila siku. Lazima kuna kipindi unamwangalia sasa ukafanikiwa wapi, hebu ngoja. Na kichukua afu na kiboresha zaidi. Chengine Simba tuna ile hali ya kuangalia na usoni. Ah, huyu Salome huyu. Hata kama amefanya baya, huyu Salome. Yanga iko kitu hawana shehe, Salome. Yanga hawana iko kitu.
Wamenyoka.
Simba tunaweza tukamjua fulani ndo anaizingua na tukamlea tukaishi naye. Yanga akikujua wewe ndio chanzo cha Yanga kuto kupata mafanikio au kai. Salome, kama unamjua mchezaji wa Juma Shabani kaondoka Yanga, alikuwa ipo hivi, ana moto, walimwacha. Unajua kwa nini walimwacha? Waligundua kuna vitu vipo nyuma yake, watu washaanza kumtumia. Bangala alikuwa MVP Yanga, wakamwacha. Unajua kwa nini walimwacha? Waligundua. Gamondi akuondoka Yanga kwa ajili ya kufungwa na Tabora na kupasili. Walijua nyuma ya Gamondi kuna nani, wakaamua fanya nini? Wamwache huyu kirusi.
Yanga wamenyoka.
Yanga akishakujua wewe unataka uizofishe Yanga ukai. Lakini sisi Simba tunaweza tukajua kabisa wewe fulani, huyu fulani, huyu fulani, na bado tukaishi na wewe na bado ukabaki Simba. Unajua kabisa anaizofisha Simba yule, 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 na bado ukabaki. Na bado Simba kazidi kufanya vibaya na tukakuvumilia. Lazima viongozi wa Simba hilo swala walijue. Sasa hivi hakuna kuangalia na usoni. Kama tunavyodili na mashabiki wakiongea ujinga kwenye mitandao, tunatakiwa hata viongozi ndani ya Simba kuwe hivyo hivyo. Kama tunavyodili leo Agi Simba kafanya hivi kazingua njoo Central, na ndani ya Simba kuwe hivyo hivyo. Kama tunavyodili leo Mchoma amefanya ujinga hivi hivi njoo wapi, iwe hivyo hivyo ndani ya klabu. Kama tunavyodili GB umeongea hiki na hiki na hiki njoo Central, ndani ya Simba iwe hivyo hivyo. Makali yao sio tu kwa mashabiki na wanachama, mpaka ndani ya klabu.
Ya viongozi.
Kama wewe unahujumu Simba, unatakiwa sheria ikupitie. Sheria ni msumeno, sio sheria hiyo kwa mashabiki na wanachama kisa kaongea kwenye mitandao. Ndani ya klabu kwa mambo yanaendelea, mnaangaliana usoni. Hatutaki. Sio mnaanza kupiga simu tu mashabiki. Jibi, enjoy unahitajika si? No. Huyu shabiki tu. Si kazi yetu kutoa maoni. Kama mnatuonea, si ndo kazi yetu kutoa maoni. Timu ikifanya vibaya tusifie. Ni udhaifu. Timu ikifanya vibaya acha watu waongee baba. Sisi ni mashabiki, sisi hatulipwi. Si ndio? Sisi kazi yetu ni kutoa maoni. Timu imefanya vibaya tuache tuongee. Kama tunavyosifia timu ikifanya vizuri, na ikifanya vibaya tuacheni tukosoe. Hatumsemi mtu, tunakosoa kwenye kibaya. Tofautisha kumsema mtu na kukosoa kwenye kibaya. Sisi kwenye kizuri tunasifia, kwenye kibaya tunafanya nini? Tunakosoa. Kwa hiyo jinsi tunavyofanya kwa mashabiki, hata ndani ya Simba kwa hivyo hivyo. Kama tuna uwezo kutia mashabiki ndani, hata ndani ya Simba kama kuna madudu yanaendelea tuwawekwe ndani. Umeelewa vizuri Salome?
Mandala, umezungumza hayo, lakini sasa hivi ukitazama toka kwenye dirisha dogo la usajili, upande wa pili wenzenu nyie huku mnavurugana, wao wanaendelea kushusha vyuma. Allan Okello alizungumzwa kwenu, ameshuka.
Sikiliza, Salome usimalize. Sikiliza. Yanga amefeli Salome.
Hao waliofeli Mandala ndio ambao mambo yanaendelea vizuri hadi hivi sasa.
Sikiliza, Yanga haendei vizuri. Hamna mtu anaenda vizuri.
Kivipi?
Yanga haendei vizuri. Yanga amesare kwenye ligi. Simba amefungwa. Tofauti ya Simba na Yanga ni point hiyo. Yanga haendei vizuri. Sisi tuna sikiliza.
Yanga wako kwenye fainali ya Mapinduzi, Simba mpo.
Si huko acha. Sisi tunazungumza Simba na Yanga sasa hivi hakuna mwenye afadhali. Ila sisi tunaizungumzia timu yetu. Sio eti kisa Yanga yuko vibaya na sisi tuwe vibaya.
Mandala, hebu twende hapa vizuri kwanza.
Hatusaishi. Sikiliza kwa Okello.
Twende hapa vizuri. Young Africans ina pointi 4, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mna nini? Hamna chochote. Tukija huko kwenye Mapinduzi, Young Africans iko fainali ya Mapinduzi. Simba mmeshaondoshwa kwenye fainali ya Mapinduzi. Kwenye ligi wako mbele yenu kwa alama 1. Utaweka uwiano sawa? Mnasema wamefeli kwenye wachezaji, lakini bado wanashusha wachezaji.
Sikiliza Salome. Salome nikusikilize. Msimu uliopita Yanga iliishia wapi?
Kwenye nini?
Makundi. Msimu uliopita. Simba alienda wapi msimu uliopita? Fainali.
Fainali ya shirikisho.
Sawa. Alochukua ubingwa nani ligi kuu? Yanga. Kati ya Simba na Yanga alofanikiwa nani? Aloenda fainali ya CAF, alochukua ubingwa wa ligi kuu.
Na wao pia wana hiyo fainali ya CAF.
Nakuuliza swali, nimekuuliza mwaka jana msimu uliopita.
Waliofanikiwa kwenye mafanikio ya ndani Young Africans wamefanikiwa.
Sio mafanikio ya ndani, msimu uliopita alofanikiwa Yanga. Japo Simba kacheza fainali, lakini waliopata mafanikio na mashabiki waliomaliza kwa furaha Yanga, na sisi Simba msimu uliopita tumesema tumefeli, japo tumecheza fainali. Uongo kweli?
Ni kweli?
Sasa hapo ushanielewa. Ligi ukishafeli kwenye ligi ndo anguko lako linapoanzia. Ndio maana mimi sijataka kwenye michuano ya CAF, kwa sababu kwa michuano ya CAF hata Yanga msimu uliopita alifeli, lakini alichukua ubingwa wa ligi. Msimu huu Simba na Yanga ashapoteza pointi ligi kuu. Simba kapoteza pointi 3, Yanga kapoteza pointi ngapi? 2. Hakuna utofauti, no difference. Umeelewa? Ukiangalia Yanga akicheza uwanjani, ukiangalia Simba pipa na mfuniko. Yanga alichomzidi Simba ni Pacome na Maxi tu. Ili uamini Salome, msimu huu kipindi unaanza na mic yako ya Mtanange na TV yako ulikuja hapa. Nikakwambia Doumbia, Hekua, sijui Boeli, sijui yule katikati anaitwa nani yule si Barakonte. Nikakwambia poor player, kama unakumbuka hilo neno. Wachezaji wa daraja la chini. Mkaona mimi nazungumza ujinga. Matokeo yake Yanga hajataka kuwatoa kwa mkopo wachezaji wote wanne. Kwa nini? Collection. Unapoenda kufanya usajili tafsiri yake ni collection. Yanga wamefeli kwenye usajili. Wachezaji wa ambao waliokuja viwango vyao vipo chini tofauti na kina Pacome. Na ndio maana Yanga wana haki ya kuhangaika dirisha dogo kutafuta wachezaji. Sisi Simba, sisi tumesajili wachezaji. Shida ya Simba ni utawala tu. Simba ina wachezaji, mimi nakwambia. Watu wengi hawajui, wanakwambia oh, Simba wachezaji wabovu hakuna. Simba ina wachezaji Salome. Ila utawala wetu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nimeomba uongozi wa Simba Kama inawezekana hebu wakae kidogo pembeni, wapewe watu wengine tuone watakuja na kitu gani. New challenge, tuone watakuja na nini na chachu gani, tuone timu yetu inaenda wapi. Sio kwa ubaya, tunajua viongozi wa Simba wanaipenda timu yao na wamepambania sana Simba, lakini kuna muda I want a new challenge. Umeelewa Salome vizuri? Elimu hiyo, magari ya njano sasa.
Elimu.
Umeona? Kwa hiyo na hiki kitu Yanga wamehangaika, wameenda kumleta sijui nani, kuna mchezaji anamuita yeah,
Allan Okello ambaye Simba mlimuhitaji kwa muda mrefu, lakini hatimaye Engineer Hersi Said akamfungia safari na amekuja naye Tanzania.
Onyo kwa viongozi wa Simba. Sasa hivi Simba tuache kusajili wachezaji Kenya, Burundi, Rwanda, si wapi na wapi, kwa sababu ligi yetu sisi ni kubwa kuliko hizo ligi zao. Tumeona mifano wachezaji wanatoka Kenya, Uganda, Burundi, wana uwezo mkubwa, kija Tanzania wanafeli kulingana na uzito wa ligi yetu. Sisi sasa hivi tukashindane huko Nigeria, Ivory Coast, sijui Kameruni, tukachukua wachezaji huko. Akina Ecua, akina Dombe ukiwafuatilia kipindi kabla jeje Yanga alikuwa hatari kwenye ligi zao. Wamekuja hapa wamefeli kulingana na ligi yetu. Sisi ligi yetu ni kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi Yanga kumchukua Okello kwangu mimi hainipi pressure, kwa sababu unajua Okello sio Okello, hana muda mrefu ataenda na yeye kutolewa kwa mkopo.
Twende vizuri hapo.
Hivyo
Allan Okello huyu ambaye tumemshuhudia AFCON.
Na kurudisha risiti. Kwa kuwa hivyo hivyo twende vizuri. Okello Yanga wanaenda kumtoa kwa mkopo dirisha kubwa. Yanga wanaenda kumtoa kwa mkopo kwa sababu ligi ya Tanzania ni kubwa zaidi ya ligi ya Uganda. Kwa hiyo mchezaji wa Uganda wanamuona yeye hatari, akija Tanzania lazima afanye nini? Afeli. Kwanza anatoka kwenye timu ambayo ina pressure, anakuja kwenye timu yenye pressure inahitaji mataji, timu ambayo yenye uwezo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima aje kufanya nini? Kufeli. Msimu huu ukiisha, Okello anaenda kwa mkopo na Mungo.
Okello huyu ambaye tumemshuhudia AFCON.
Jamani wewe, nakurudisha tena kidogo nyuma.
Nirudishe.
Alikuja Ecua, Ansi akasema tutamsahau Aziz Ki. Nikakwambia wewe Salome, huyu Ecua poor player, mkanibishia. Sasa hivi atakapelekwa kwa mkopo wapi sijui huko. Okello mnamuimba sasa hivi. Huyo Okello mnamuimba. Msimu ukiisha anaenda kwa mkopo na Mungo. Utakumbuka maneno yangu, sisi ligi yetu ni kubwa.
Mandala, nitakuja na hii risiti yako pia.
Risiti yani ukija na risiti hii, uje na risiti ya Ecua.
Naitunza. Nitakuja nazo.
Zote uje nazo.
Nitakuja nazo.
Sawa.
Tuje hapa Mandala, nimeona ripoti ya kocha wenu Steve Barker ambaye ameiwasilisha kwa viongozi wa Simba. Kuna maeneo ambayo anahitaji wachezaji wasajiliwe. Eneo la kwanza goalkeeping, ambapo na penyewe ilikuwa inasemekana Simba wanamhitaji Yona Amos, lakini nguvu kubwa Young Africans wameipeleka tena, wanamhitaji Yona Amos.
Usajili ndio hivyo. Usajili ndio hivyo kwamba mchezaji akitakiwa na Simba inatengenezwa propaganda, Simba wamemtaka, Yanga wamemchukua. Ila sisi yupo kipa ambaye tunamtaka na mtamuona.
Sio Yona Amos.
Yupo kipa ambaye sisi tunamtaka na mtamuona. Mimi kwenye swala la usajili mimi Simba sinaga shida nao. Wanajua kutafuta wachezaji. Shida utawala tu. Na ndio mimi akili yangu mengi viongozi. Mimi najuaga Simba kwenye upande wa usajili Simba haijawahi kufeli. Hata ile Simba kina Sako kinapita banda ilikuwa bonge la timu. Simba kutaka kugundua Simba haijawahi kusajili vibaya. Umeelewa vizuri eh? Yeah.
Eneo jingine ambalo kocha analihitaji ukichana golikipa, anahitaji kiungo mchezeshaji pale ambaye aliondoka Chama, hadi sasa hivi inaonekana mambo ni magumu.
Yeye ndo atakuwa arudi. Mimi Mimi uniamshe usingizini.
Chama ndo arudi.
Mimi hapa ukiniambia kiungo mchezeshaji gani Simba aje, namba moja nakwambia Chama. Nisikilize Salome. Falsafa ya Simba inahitaji kiungo mchezeshaji nature mwenye asili yake namba 10, na duniani hakuna namba ngumu kuzipata kama namba 10 na namba 9. Namba 9 unaona sasa hivi wote wa kutengenezwa sio asili zao. Namba 10 wote unaona sasa hivi wa kutengenezwa sio asili zao. Simba tunataka namba 10 mwenye asili ya namba 10 ambayo ndo asili yake, ambayo huyo mtu Tanzania nzima ukitembea Afrika yote ni mmoja, Chama Clatous Mwamba Lusaka ndo typical number 10.
Wanasema eji imeenda, baadhi ya mashabiki wa Simba.
Hata awe na miaka 250.9, Chama akija Simba anacheza pale namba 10 na tunafuzu.
Mandala bado anamhitaji Chama.
Nimesema sio anamhitaji, mfumo wa Simba ndo unamtaka Chama, au falsafa ya Simba ndio inamtaka Chama, sio mimi. Mimi nimtake Chama kwa mimi nimpeleke wapi?
Kuna wachezaji kwenye soko hili la tasnia ya mpira ambao wanaweza kuwa bora zaidi hata ya Chama.
Uanza wananiambia namba 10 gani unaweza akamweka Chama Simba bench?
Scout inatakiwa ifanyike kwa timu yenu.
Nani?
Scout ambayo ilifanyika kumpata Chama, ndio hiyo scout imtafute mbadala wa
Nani? Chama sio mzee. Kwani Chama mzee? Ila tunamuona mzee kacheza miaka mingi Tanzania. Lakini Chama unamwona umri wa Chama na Pacome, inawezekana Pacome akawa mzee kuliko Chama. Pacome na Chama, Pacome mzee kampita miaka 9 Chama na Pacome. Pacome na miaka kamzidi Chama miaka 9. Lakini kwani tunamuona Pacome kijana kwa sababu kaja juzi hata miaka 5 hana kwenye ligi yetu. Chama tumeweza kumuona muda mrefu, ndio maana tunamuona mzee. Shabala unamuona mzee yule. Lakini sasa watu wanamuona mzee kwa sababu kaanza kucheza sio mwaka 10 na ngapi. Umeelewa vizuri? Ndio hivyo, Chama sio mzee. Pacome na Chama mzee, Pacome ana miaka sasa 47. Chama ndio kwanza ana miaka 33 si 4.
Kocha anahitaji beki wa kati. Tumemwona Chamou Karaboue ambaye anaimbwa sana sasa hivi kama Simba ameanza kumkatia tamaa, na taarifa zilizopo kama sio dirisha hili dogo basi dirisha kubwa inabidi awapishe.
Ya, tunahitaji kweli. Lazima tusikilize kauli ya kocha na lazima kocha wamsikilize kocha, watafute beki wakati mzuri ambaye kwa kukava nafasi ya Chamou. Ya.
Eneo la ushambuliaji, kocha anahitaji mshambuliaji wa pili.
Nani?
Kocha anahitaji mshambuliaji wa
Mimi naona kwa upande wa washambuliaji Selemani Mwalimu anatosha kwa mshambuliaji wa Simba.
Huenda bado hajamridhisha.
Aaminiki, hajawahi kumuona, akae naye chini vizuri amwangalie. Atampata namba 9 gani kumzidi Selemani Mwalimu? Afrika hii balaa alilofanya Selemani Mwalimu mmeona kule timu ya taifa. Tusidharau mpira. Kocha akae na wachezaji kwanza waangalie wote, wakisharudi Afcon waangalie. Alafu ndo anje.
Eneo hilo linatosheleza.
Namba 9 Selemani Mwalimu anafaa.
Ukipewa we nafasi, eneo gani jingine Simba mrekebishi?
Mimi Simba sehemu pekee ambayo ni ya msingi ni golikipa peke yake na beki wa kati. Hizo ndo sehemu za msingi na namba 10. Vitu hivyo, golikipa, beki wa kati, namba 10 basi.
Kama jicho la kocha lilivyoona.
Basi.
Asante Mandala.